Shirika la Msalaba Mwekundu limeripoti vifo vya watu watano kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Uharibifu mkubwa umeshuhudiwa huku zaidi ya watu 10,000 wakiathirika, wengine wakilazimika kuhama makwao. Ni hali iliyotarajiwa kuendelea, idara ya utabiri wa hali ya hewa ikionya kuwa mvua itaendelea kunyesha. Ben Kirui anatufungulia taarifa zetu siku hii ya leo.
Katika kaunti ya Tana River hali imeanza kuwa tete kufuatia mvua inayoendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Baadhi ya wakazi wamelazimika kuhama baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko. Kituo hiki cha polisi cha Gamba hakikusazwa. Kufuatia hali hii, shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kuwahamisha maafisa wa usalama hadi kituo cha polisi cha Garsen.
We need to upscale the level of intervention to now settling people higher rather than moving people higher. That is the gospel we are preaching.
Mafuriko yamekuwa yakiathiri wakazi wa kaunti ya Tana River mara kwa mara. Sio mara ya kwanza wanashuhudia hali hii.
It's not news anymore that 2018, 2019, we lost 12 people. In the floods of El Nino, we lost 21 people. Now we have had, at the onset of the rains, we've lost 2.
Katika eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu, taswira ni hii. Nyumba na mali zimesombwa na maji ya mafuriko, huku mamia ya wakazi wakisalia kutegea msaada. Jijini Nairobi, mvua imesababisha baadhi ya maeneo ya jiji na viunga vyake kutopitika. Wakazi wa Syokimau wakielezea ghadhabu yao kutokana na hali mbovu ya barabara za mitaa.
Barabara tangu juzi ni kubeba vitu juu mimi nafanya kazi ya welding. Gari inasimama huko bali tabeba vitu kutoka huko mpaka huko. Tena iko na matope, hakuna mahali unaweza pitia.
The struggle is really bad actually. Like kupita hapa ni kama nature walk and it's a long distance, like hakuna barabara at all. Huku ni mawe, you can slide, matope.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeripoti kuwa watu watano katika kaunti tofauti wamefariki katika siku za hivi punde baada ya kusombwa na maji. Idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa ushauri kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha. Mvua inatarajiwa katika maeneo kadhaa yakiwemo Ziwa Victoria, Bonde la Ufa, nyanda za juu za magharibi na mashariki mwa Bonde la Ufa, Nairobi, nyanda za kusini mashariki, eneo la kati na pia pwani. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.